Katika kitabu chake maarufu kwa jina A Brave New World kilichochapishwa mwaka 1932, mwandishi Aldous Huxley alitabiri uzinduzi wa kubadili jeni ya viumbe na mimea kupitia teknolojia au genetic engineering. Katika mwaka 1972, miaka 40 baadaye, wanasayansi walizindua uhandisi maumbile. Katika mwaka 1911, Hugo Gernsback aliandika kitabu chenye mada Ralph 124C 41 Plus. Naam, ndicho kilikuwa kichwa cha kitabu. Kitabu hicho kilizungumzia kuhusu matumizi ya nishati ya miale ya jua. Utabiri huo ulitimia mwaka 1978 ambapo kikokotozi kinachotumia nishati ya miale ya jua kilivumbuliwa. Katika kitabu chake kwa mada Fahrenheit 451 alichokiandika mwaka 1950, mwandishi Ray Bradbury alizungumzia kuhusu visikizi au earphones. Miaka 51 baadaye, kampuni ya Apple ilivumbua vifaa hivyo mwaka 2001. Ungana nami kwa makala mengine usikie mengi kuhusu mabomu ya atomiki.